Tuanzie Tanzania ambapo mahakama ya hakimu mkazi jijini Dar es Salaam nchini Tanzania imemhukumu Yang Feng Glan, raia wa China, na wenzake wawili Salvius Matembo na Philemon Manase, raia wa Tanzania, kifungo cha miaka 15 jela baada ya kuwapata na hatia kwa makosa matatu likiwemo la kuhujumu uchumi wa Tanzania kwa kukusanya na kusafirisha pembe za ndovu zipatazo 860 kati ya mwaka 2000 na 2014. Akisoma uamuzi wa mahakama, hakimu aliyekuwa akisikiliza shauri hili Haruna Shaidi ameeleza kuwa watuhumiwa wote watatu wametiwa hatiani na mahakama baada ya kusikiliza pande zote mbili na ushahidi kuthibitisha namna walivyojihusisha na biashara haramu ya pembe za ndovu. Uthibitishi wa taarifa za miamala ya benki baina ya washtakiwa pamoja na ushahidi wa watuhumiwa kutumia magari ya serikali kusafirisha meno na pembe za ndovu kwenda bandarini ni mambo ambayo yamethibitika na mahakama kutendwa na washtakiwa. Wamehukumiwa miaka 15 jela pamoja na adabu nyingine ya kifungo cha miaka 2 ama kulipa faini ya mara mbili ya thamani ya pembe ambayo ni bilioni 13.9. Upande wa utetezi unasema hukumu waliopewa wateja wao ni kubwa sana, huku upande wa mashtaka ukieleza kuwa ni hukumu iliyotolewa kwa haki kulingana na makosa yaliyotendwa.